Naam, mchezo kati ya Dar es Salaam Young Africans pamoja na Wiliete Benguela, mchezo wa hatua za awali kabisa kufuzu hatua makundi klabu bingwa barani Afrika, hatimaye umeweza kutamatika. Dar es Salaam Young Africans akirudi katika ardhi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa idadi ya magoli 3-0. Magoli ya ameanza bwana Azizi Andambwile, kiungo fundi huyu ambaye anazidi kujizolea maarufu, lakini goli la pili likifungwa na Edmund John na goli la tatu tunasema huu ni msumari wa mwisho kwenye jeneza, huyu mtu asiweze kuamka kabisa, likifungwa na Prince Mpumelelo Dube ambaye huenda asingelifunga goli hili mambo yangelikuwa ni mengi kweli kweli ya kuweza kumzungumza. Mimi pamoja na mwenzangu Steven Mapunda tunakwenda kuzitazama dakika 90 za Yanga dhidi ya Wiliete Benguela zilikuwa za namna gani wakati huo. Natumaini utakuwa unafurahi au kwa namna moja au nyingine umenuna, ila kwa sababu ni jambo la kitaifa basi hopefully utakuwa umefurahi kweli kweli. Kwa vizuri.
Mimi niko poa.
Mambo yanaenda.
Mambo yanasonga.
Wakati mwingine tena wa taifa kufurahi kwa kumuona mmoja wa wawakilishi kutokea katika ardhi ya Tanzania, wakati tunamsubiri mwingine naye pia kesho akatupe raha. Dar es Salaam Young Africans anafanya vizuri akiwa katika ardhi ya Angola.
Yeah.
Unajua ukiwa ugenini ukafanya jambo la kuvutia huwa kuna kitu fulani huwa kinamata sana.
Ndio.
Yaani ukiwa katika
Miguu ya bajaji.
ukiwa katika ardhi ya ugenini afu ukafanya kitu cha kuvutia kuna thamani inaongezeka, si ndio? Ya, nataka tuziangalie dakika 90 zilikuwaje kwako Steven Mapunda kati ya Dar es Salaam Young Africans pamoja na Wiliete Benguela.
Kabisa kabisa.
Ni Wiliete Benguela dhidi ya Dar es Salaam Young Africans.
Yeah, Wiliete Benguela wameweza kutoa upinzani kwa Dar es Salaam Young Africa, lakini upinzani wao haukutosha kuweza kulevel scoreboard au kuweza kuchafua scoreboard kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa, kwa maana ya kwamba wakiwa nyumbani wameweza kupoteza kwa magoli 3-0.
Yeah, of course. Okay.
Wamepewa miguu ya bajaji ambayo wao wanaweza kupeleka hesabu kwa bosi sasa, kwa kuangalia namna gani wanaweza wakasanya abiria kuweza kutimiza hesabu ya bosi.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo wana deni kubwa sana watakapofika katika ardhi ya Tanzania ili waweze kufuzu kwenda hatua inayofuata, wanapaswa waweze kupata magoli 4 zaidi ili waweze kupata sifa ya kwenda hatua inayofuata. Kwa hiyo hii kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa wameweza kujihakikishia nafasi ya kufuzu kwenda hatua inayofuata kwa sababu kwa kuweza kupata ushindi wa magoli 3 katika ardhi ya ugenini si jambo dogo.
Sawa. Sawa.
Lakini pia kitu kingine ambacho unaweza ukakitazama kwa upande wa Benguela, unaweza ukafikiri kwamba ni timu ambayo ilikuwa iko chini sana, lakini si kweli. Ni quality ya Dar es Salaam Young Africa imekwenda kuamua namna gani wao wanaweza wakapata ushindi. Na kama ingekuwa Dar es Salaam Young Africa wapo na matumizi effective katika nafasi ambazo wamezipata, basi wangeweza kuondoka na ushindi zaidi ya huu ambao wameweza kuupata.
Very sure.
Hesabu nafasi ambazo Prince Dube ameweza kuzipoteza, lakini pia hesabu nafasi ambazo ziliweza kutokea kwa Max alivyoingia, nafasi ambayo aliweza kuipoteza Edmund John alivyoingia, mbali ya kwamba ameweza kufunga. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba huenda ingekuwa ni sehemu ya kihistoria ya kuweza kupata ushindi mnono wakiwa away. Ingawaje kwamba Dar es Salaam Young Africa kupata ushindi mnono wakiwa away katika hatua hizi za awali ishai kufanyika, lakini wakiwa katika ardhi hapa hapa Tanzania, wakiwa kikanuni, wakiwa wako away, walivyocheza na Asas ya Djibouti, tunaona waliweza kupata ushindi mnono sana wakiwa na sifa ya kucheza kama away, lakini wakiwa wako hapa hapa nyumbani.
Sawa.
Kwa hiyo yote katika yote unakuja kuipongeza Dar es Salaam Young Africa kwa kuweza kupata ushindi mnono zaidi. Na ni jambo la kushangaza kwa sababu hata ukiangalia kijiografia Tanzania katika mita za mraba ni taifa kubwa sana ambalo linabeba raia wengi zaidi ukilinganisha na Angola.
Sawa.
Angola ukiangalia katika sensa iliyofanyika mwaka 2024 kwa mara ya mwisho walikuwa watu milioni 34. Kwa hiyo ina maana mpaka kufikia 2025 wanakadiriwa kwa watu milioni 39. Sasa ukiangalia kwa sisi wa Tanzania tupo zaidi ya milioni ngapi? Milioni 60. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba tunakwenda kuwazidi mara mbili ya wao. Kwa hiyo pia ni jambo la aibu zaidi kwa sisi kwa wingi tuliokuwa nao kuzidiwa na watu ambao ni wachache. Kwa hiyo ina maana sisi tuna kila sababu ya kuweza kufanya vyema zaidi. Na kwa nini nimeweza kutoa takwimu ya wingi wa watu na kuweza kufananisha na matokeo haya?
Sawa.
Leo Dar es Salaam Young Africa wameweza kupata ushindi wa mabao 3, lakini katika mabao 3 hayo Wachezaji kutoka ardhi ya Tanzania wameweza kuhusika kutoa idadi kubwa ya mabao ukilinganisha na wachezaji wa kigeni. Azizi Andambwile ni mchezaji wa Tanzania, ni Mtanzania, ni mzawa huyu, lakini pia Edmund John ni mzawa huyu, naye pia ameweza kuihakikishia Yanga ushindi. Na Prince Mpumelelo Dube ni mchezaji ambaye ni professional player katika ardhi yetu. Kwa hiyo hii imekuwa kwetu sisi imekuwa ni furaha, imekuwa ni hamasa pia kwa wachezaji wengine ambao wanacheza ndani ya vilabu vikubwa kama Simba, Yanga na kwingineko, kuonyesha kwamba mbali ya maprofessional wanaokuja, basi na wewe onyesha umuhimu wa kuweza kuipa faida timu yako pale ambapo inapokwenda kupambana hasa katika michuano ya kimataifa. Lakini pia ukiangalia katika rekodi unaona kabisa Dar es Salaam Young Africa katika percentage ya wachezaji ambao wamecheza kikosi cha kwanza na hata walioingia katika substitution, unaona kabisa kwamba kwa Watanzania wamekuwa na namba kubwa zaidi. Hii inaenda kuashiria kitu gani? Ninarejea katika moja ya falsafa zako kwamba timu yetu ya taifa inakuwa inakabiliwa na changamoto kubwa sana, kwa sababu ligi yetu inaonekana ligi bora, lakini wachezaji wa kigeni ndio wanapata nafasi zaidi. Na kuna kipindi nilikifuatilia ulikifanya Bwana Florence, ukazungumzia na ukatoa mifano kabisa, kuna nchi kama za Morocco, nchi kama ya Misri, wachezaji wazao wanapewa nafasi kubwa zaidi ukilinganisha na wageni. Lakini leo hii tunaona Romain Folz alivyoingia, tunaona anaanza na Ibrahim Bacca, anaanza na Bakari Nondo Mwamnyeto, anaanza na Israel Patrick Mwenda, anaanza na Clement Waridi Mzize, anaanza na Andambwile. Umeona bwana? Kwa hiyo katika wachezaji 11 tunawaona wachezaji watano wakiwa ni wachezaji ambao ni wazawa.
Sawa.
Lakini pia anatoka Shedrack Kiboka ambaye ni professional player, anaingia Mohamed Hussein Shabalala, naye pia ni mzawa. Kwa hiyo hii pia anatoka Pacome, anaingia Edmund John, naye pia ni mzawa. Kwa hiyo ukija kuangalia katika ile average ya watu 11 uwanjani, kwa hiyo Yanga wameweza kuwahusisha wachezaji wazawa zaidi ya wachezaji 7 ambao wanafika wachezaji 8. Kwa hiyo hii ni mchanganyiko mzuri kwenye kutengeneza chemistry, kwenye kutengeneza pia zao ambalo linakwenda kutunufaisha kama taifa. Kwa mbali ya kushinda, lakini pia tunaangalia pia hata wachezaji ambao kutoka katika ardhi ya Tanzania namna gani wanaweza kuzisaidia timu zao kufanya vyema kimataifa. Bwana Florence.
Nani ambaye amekuvutia sana hii leo? Steven Mapunda, mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ambaye kwa uwezo alioweza kuonyesha uwanjani unasema huyu bwana huyu akiendelea hivi kuna balaa jipya. Katika wachezaji ambao wamesajiliwa alianza leo ni mmoja tu, Dumbia. Wengine wote sijajua ni kwa nini, ila mwalimu anaendelea kuamini wachezaji ambao walikuwepo toka msimu uliotoka kumalizika.
Ya, ni kweli. Na hiyo ni formula kabisa ya coaching kwamba wakati mwingine lazima kwenye michuano serious lazima uamini pattern ambazo tayari zimeshapatana. Hutakiwi tena kwenda kutry, unatakiwa uende ukafanye. Kwa hiyo hiko ni kitu ambacho kiko sawa sawa kabisa. Lakini kwa upande wangu mimi ukiniambia mchezaji ambaye kwangu mimi amekuwa ni kivutio kikubwa kwa upande wangu, wapo wachezaji wengi, lakini zaidi zaidi sana, ingawa hajapewa nafasi ya kutosha sana, ni Edmund John. Edmund John amefanya touching za maana sana. Nilikuwa najaribu kumfuatilia alivyokuwa ameingia, anaingia dakika hiyo hiyo ya kwanza, anakaa katika space nzuri, anapitishiwa mpira, lakini kwa sababu unajua mchezaji unavyokuwa unaingia, akili, mwili katika maandalizi ya matukio inawezekana yakawa bado haujakaa katika moment ya kiutimamu zaidi.
Sawa.
Anafanya touching ambayo anakosa goli, lakini anakuja kupata touching nyingine, tunaona anafanya scoring ambayo ni mpira ambao unapigwa one touch one goal. Kwa hiyo unaona kabisa ni mchezaji ambaye kama akiwa anapata nafasi ya kutosha kuweza kuingia mara kwa mara, anaweza kwenda kutoa changamoto kwa wachezaji ambao wanatokea pembeni. Celestine Ekuo asije aka relax. Edmund John anakuofa kucheza kushoto, anakuofa kucheza kulia.
pembeni,
Lakini pia kuna mchezaji mwingine ambaye hajapata nafasi, wanamuita Offen Chikola, naye pia ni mchezaji mzuri zaidi. Kwa hiyo lakini mimi kwa leo aliyenivutia zaidi Edmund John amenivutia kwa sababu ameonyesha touching za maana, lakini pia ameweza kuifungia Dar es Salaam Young Africa goli.
Bwana, naomba nikushukuru uliokuwa pamoja na sisi, mimi pamoja na mwenzangu Steven Mapunda. Naomba tukutakie wakati mwema. Bye.